John Pombe Joseph Magufuli amejitahidi kutenda wema. Ni dhahiri wako watu mbalimbali ambao wameuona wema wake kwa dhahiri, na pia wako watu mbalimbali ambao huo wema wake hawakuona. Mheshimiwa Spika, watu wengine kutokuona wema ni jambo la kawaida, kwa sababu hata mbinguni, pamoja na utakatifu wa Mungu, pamoja na sisi wote kuamini kwamba Mungu hafanyi makosa, kazi ya Mungu haina makosa. Na sehemu nyingine kwenye Biblia inasema upumbavu wa Mungu ni hekima ya mwanadamu, lakini hata mbinguni wako malaika walioenda kinyume na Mungu. Mheshimiwa Spika, uniruhusu mtu huyu katika mema aliyoyafanya, mimi nataka niseme leo, hata wale ambao hawakuyaona, tulio wengi tumeyaona, na hata wachache ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanabeza kile ambacho alikifanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, binafsi ni shahidi wa yeye kulitimiza neno la Mungu, kile alichokuwa amekusudiwa kukifanya hapa duniani. Pamoja na katika maisha hayo kuwa mafupi, neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo 4:17 inaeleza kwamba ajuae kutenda mema na asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Mtu huyu alijua kutenda mema kwa taifa hili, alijua kutenda mema kwa wananchi wa nchi hii, alijua kutenda mema kwa kila mmoja wetu aliyeuona wema wake. Mheshimiwa Spika, katika maisha aliyopangiwa hapa duniani, mimi naamini na naamini watu wengi wanaamini hivyo, aliyatenda yale ambayo Mungu aliyakusudia ayatende. Na sasa ulifika wakati wake. Sisi tunaona tungetamani aendelee kuwepo, lakini wakati wake wa kwenda ulifika. Na Mungu amemchukua wakati tusioutaka, lakini yeye Mungu alijua ameifikisha safari yake. Na sasa kijiti chake kimepokelewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi ningependa kuonesha kwamba wakati tukimchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tulimchagua pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Kura nyingi alizozipata rais tuliwachagua wote wawili. Wananchi wa Tanzania kumkubali kwao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naamini wanamkubali vile vile mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa muktadha huo huo, Mheshimiwa Spika, muda wangu ni mfupi. Katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8
Wa Tanzania tunamwamini Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wetu, na tunaamini ndiye Joshua yetu atakayetufikisha Kanaani salama.
alikuwa
Hatuna haja ya kuogopa Tanzania, hatuna haja ya kuwa na hofu. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, itachukua muda kidogo kuita hayati au kuita marehemu, lakini ni dhahiri alitimiza yaliyompasa, na sasa Mama Samia anachukua hiyo nafasi kwa ujasiri kabisa. Mheshimiwa Spika, naamini atatufikisha salama. Mheshimiwa Samia, tunamwamini ni nimalizie, ndugu zangu, kama rais wetu, na tunaamini ndiye Joshua yetu atakayetufikisha Kanaani salama. Hatuna haja ya kuogopa Tanzania. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, itachukua muda kidogo kuita hayati au kuita marehemu, lakini ni dhahiri alitimiza yaliyopasa. Na sasa Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa. Niwape pole sana Watanzania wote, naamini niwape pole sana familia ya marehemu, niwape pole sana muda wangu ni wake, nimalizie wake ndugu zangu wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa, neno la Mungu linasema katika kitabu nafanya kazi naye 14 karibu sana kama kiongozi mwenzako. Heri Mheshimiwa Waziri wangu pole sana mama yetu, wapate kupumzika baada ya taabu zako. Taabu duniani huwa ziko nyingi, lakini naamini Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekufa katika Bwana na atapewa pumziko alilostahili.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa hii. Niwape pole sana Watanzania wote, niwape pole sana familia ya marehemu, niwape pole sana ndugu zake, watoto wake, mke wake mahususi kabisa.
Sasa kwa kifupi, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ndugu yetu Zuberi Ali Mohamed. Kwa salama Spika.
Lakini Mheshimiwa Spika.
Karibu kwa salama.
Waziri Mkuu, pole sana mama yetu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, pole sana na poleni ndugu zangu waheshimiwa wabunge kwa hili lililotupata.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Asante.
Mheshimiwa Job Nchimbi Ndugai, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa kifupi.